Hivi maji huwa yana msaada gani kwenye zege? Pale unapoandaa zege, maji huwa yanakuwa yana kazi gani? Nilichofundisha hili, lakini kuna mmoja wapo tena leo kauliza, na maanisha huenda ile somo lilimpita, lakini nimeona nirudie tena leo kwa kifupi tu, sitaichambua kwa urefu sana kwa sababu tayari nishalifundisha na hii ni marudio. Kwa kifupi, maji kwenye zege huungana na sementi kikemikali na kufanya sementi iwe na uwezo wa kuunganisha matirio mengine na kuendelea kuimarika. Hiyo maji, sababu maji yenyewe huwa ni kiungo cha mwisho kabisa kwenye ule mchanganyiko wa zege. Kwa hiyo tunapokuwa tumeandaa sementi, mchanga, kokoto, vikishachanganywa kwa pamoja, na hatua ya mwisho huwa ni maji, ambapo maji tu ukishaiweka hiyo, ukishaweka maji tayari ujue kila kitu kimekwisha. Maandalizi ya zege kwa asilimia kubwa yanakuwa yamekamilika. Kwa hiyo sifa hiyo ya maji, ubora wa zege hutegemeana na ubora wa maji yaliyotumika. Kwenye upande wa maji nazungumzia, kuna ubora wa mchanga nishaelekeza, simenti, wa kokoto, vyote nishavielekeza. Hapa nazungumzia ubora wa maji. Ubora wa zege hutegemeana na ubora wa maji yaliyotumika. Je, haya maji yanapaswa waje? Maji ya kuchanganyia zege yanapaswa kuwa na vitu vifuatavyo. Hana mambo mengi sana. Kwanza, vumbi. Haitakiwi kabisa. Haitakiwi kabisa. Vumbi litatengeneza tabaka ambalo litazuia sementi kushindwa kuunganisha kokoto, mchanga kikamilifu. Litashindwa kuunganisha kokoto na mchanga kikamilifu kwa sababu yale maji yatakuwa yana tope. Kwa maana hiyo, maji yakiwa na tope tayari zege litakuwa dhaifu. Na jambo lingine la pili la muhimu la kuzingatia, chumvi. Hapa sasa ndio pakuwa makini pia na penyewe. Kwenye kazi yoyote inayotumia sementi hatuhitaji chumvi. Kwenye zege pia hatuhitaji chumvi. Kwenye zege kwa kuwa chumvi huwa ina kemikali ambazo zinashambulia sementi na kuifanya isiwe imara, na ni kwa sababu hii hata miradi inayojengwa baharini maji yanayofuatwa ni ya nchi kavu. Yaani kazi inafanywa baharini lakini hayatumiki yale maji ya baharini kwa sababu yale maji yanakuwa yana chumvi. Kwa hiyo yatasababisha zege kuwa bovu. Kwa ufupi ni kwamba maji yanayofaa kuchanganyia zege yanatakiwa yawe masafi. Maji yanayotakiwa kuchanganyia zege au mchanganyiko wowote unaohisi simenti, mchanganyiko wowote unaohusu simenti, maji yanatakiwa kuwa masafi. Kwa maana nyingine ni yale ambayo unaweza kuyanywa. Maji unaweza kunywa ndio yanaweza kufaa kwenye mchanganyiko, kwenye kuandalia zege. Mpaka hapa nadhani umenielewa. Usisahau kwamba anafanya kazi ya kuchora ramani za nyumba za aina zote, pia ninajenga na paua na kufanya finishing za aina zote, yani naweza kufanya kazi za aina zote zinazohusiana na nyumba. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.